Habari za jioni, Karim Boimanda.
Salama kabisa, habari za jioni.
Za jioni ni njema na tunamshukuru Mungu tuko salama. Karimu, ninataka kufahamu pamoja na Watanzania wengine,
Ndio.
kulikoni, kwa nini tuzo zifanyike wakati wa michezo ya Ngao ya Jamii ambayo ni kuashiria kuanza kwa msimu mwingine wa ligi wa mashindano badala ya kufanyika katika msimu huu wa ligi?
Ya, lengo kubwa ni kuendelea kutafuta ubora. Ikumbukwe kwamba tuzo za TFF ni moja kati ya bidhaa kubwa na muhimu kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Kwa hiyo hakuna namna TFF wanaweza wakafanya masiara yoyote yale kwenye hilo jambo. Ni bidhaa yao kubwa ambayo inasimama kama kioo cha mpira wa Tanzania. Ni katika kutafuta ubora. Ni katika kutafuta ubora. Na kitu gani kimesababisha hili jambo? Kufanya tukio hili mara baada ya kutamatika kwa msimu kumekuwa kukiathiriwa sana na baadhi ya mambo likiwemo suala la kuitwa kwa wachezaji kwenye timu za taifa. Tunafahamu kwamba kila mara tunapomaliza ligi basi kipindi hicho kinafuatiwa na dirisha la FIFA ambalo timu za taifa zinaitwa. Sasa hivi tunapozungumza timu ya taifa ya Tanzania iko njiani kuelekea Indonesia. Wachezaji pekee waliosalia hapa ni wachezaji wa timu za Azam na Young African ambao na wao baada tu ya fainali watalazimika kuungana na wenzao kule nchini Indonesia. Utaona namna gani kuwakosa wachezaji wa timu za taifa kunaweza kukaathiri kwa kiasi kikubwa ukubwa ama hadhi ya hiyo tuzo. Lakini tukumbuke kwamba hizi ni tuzo za TFF. TFF hawasimamii ama si tu kwamba wako juu ya ligi kuu, ligi ya Championship na First League 2. TFF inasimamia michuano mingi ikiwemo ligi za wanawake ambao kwa mfano ligi kuu ya wanawake tunapozungumza hapa haijafika tamati. Hakuna namna wanaweza wakaenda kwenye tukio la tuzo kabla hawajamaliza michuano yote. Kwa hiyo kikubwa kilicholengwa hapa ni kutafuta ubora na ambao naamini wadau tutakwenda kushuhudia tutakapofikia huo wakati. Kwa sasa hivi watu wanaweza wakawa na hofu mbalimbali, wanaweza wakawa na maoni mbalimbali, lakini nadhani ni wakati mzuri wa kuvuta subira, kusubiri hilo tukio litakapofanyika kwenye fainali ya Ngao ya Jamii, ndipo tuje kutoa maoni. Mimi binafsi naamini kabisa kwamba kwa namna ambavyo TFF wanajua thamani ya hili tukio lao, kwa namna ambavyo TFF wanajua ukubwa wa hii bidhaa yao, hakuna namna wanaweza wakafanya jambo ambalo litaiathiri katika mlengo hasi tukio hilo. Kwa hiyo tusubiri, tuvute subira. Mipango imefanyika kabla ya kufanyika kwa huu uamuzi, utafiti umefanyika kabla ya kufanyika kwa huu uamuzi, na naamini kabisa tunakwenda kuwa na tukio kubwa kabisa la tuzo ukilinganisha na matukio mengi ambayo yamewahi kufanyika kwa siku za nyuma.
Karim, kuna jambo moja ambalo bado linaendelea kutatiza watu. Kanuni za ligi ambazo ndio muongozo rasmi kabisa zinasema kwamba tuzo zitafanyika zisizidi siku 3 tangu kutamatika kwa fainali ya kombe la shirikisho la CRDB. Huoni katika hili nyinyi kama watunga tu hizi kanuni ambazo ndio nani muongozo, ndio nyinyi ambao sasa mnahusika tena katika kuzivunja kanuni hizi, ama hapa hili linakuwaje?
Asante kwa swali zuri. Kanuni zinazozungumzwa hapa na wadau ni kanuni za ligi na tuzo zinazozungumzwa hapa ni tuzo za TFF. Zile kanuni zinazungumzia tuzo za ligi ambazo kwa bahati mbaya mpaka sasa hivi Bodi ya Ligi Kuu Tanzania haijawahi kuzifanya, lakini ni jambo ambalo liko kwenye mipango. Hile ni tuzo za ligi, inazungumzia ligi na si tuzo za TFF. Kama nilivyotoa ufafanuzi hapo awali, tuzo za TFF zinahusisha michuano mingi, haziwezi kuwa na miongozo yake kwenye kanuni za ligi moja. Miongozo ya tuzo za TFF ipo kwenye kanuni za tuzo ambazo zipo chini ya kamati ya tuzo, hazipo kwenye kanuni za ligi yoyote ile. Hicho kinachozungumzwa ambacho kinasema zinapaswa kufanyika si zaidi ya siku 3 tangu kufanyika kwa mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho ni tuzo za ligi ambazo mpaka sasa hivi tunapozungumza bado hazijaanza kufanyika, japo zitakapoanza kufanyika basi ndipo zitalazimika kufuata hiyo kanuni ambayo umetoka kuitaja hapo.
Nikushukuru sana Karim Boimanda na nikutakie usiku mwema.
Asante sana.